Na chukua sasa Biblia yako, fungua kitabu kile cha Mwanzo ambacho tumekuwa tunaangalia toka Jumatano. Jamani, amina. Kitabu cha Mwanzo sura ya 26. Kitabu cha Mwanzo sura ya 26, anzia mstari wa 12 mpaka 33, lakini tutasoma mistari michache kwa sababu ya muda wetu. Kitabu cha Mwanzo 26 mstari wa 12 mpaka 33, lakini utasoma mstari mpaka ule mstari, au ukiweza waweza kusoma haraka haraka. Naomba asome mtu, soma haraka haraka. Asome mtu haraka haraka.
Kitabu cha Mwanzo sura 26 kuanzia mstari wa 12, Biblia inasema Isaka akapanda mbegu katika nchi ile,
Isaka akapanda mbegu katika nchi ile,
akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja.
akapata mwaka ule kipimo kimoja kwa 100.
Bwana akambariki,
Bwana akambariki, na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kustawi hata akawa mtu mkuu sana,
na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kustawi hata akawa mkuu sana. Akawa na mali ya kondoo
sawa sawa na mali ya kondoo, na akawa na mali ya kondoo na ng'ombe
na mali ya ng'ombe na watumwa wengi.
na watumwa wengi.
Hawa Wafilisti wakamuhusudu,
Hao Wafilisti wakamhusudu, yani wakamwonea wivu,
na vile visima vyote walivyochimba watumwa wa baba yake
na vile visima vyote walivyochimba wafanyakazi wa Ibrahimu.
siku za Ibrahimu babaye, Wafilisti walikuwa wamevifukia,
Wafilisti walikuwa wamefukia,
wakavijaza kifusi.
wakajaza vifusi.
Abimeleki akamwambia Isaka,
Rais wa nchi ile anaitwa cheo chake Abimeleki, akawa amevijaza vifusi.
utoke kwetu,
Akamwambia Isaka, toka kwetu,
maana wewe una nguvu sana kuliko sisi.
maana wewe unazo nguvu nyingi kuliko sisi.
Basi Isaka akatoka huko
Basi Isaka akatoka hapo kwenye nchi ya Wafilisti,
akapiga kambi katika bonde la Gerari,
akaenda kajenga kambi kwenye bonde la Gerari, akaishi hapo.
akakaa huko. Isaka akarudi akavichimbua visima
Isaka akarudi akavichimbua visima
vya maji walivyo,
vya maji walivyovifukia.
maana wale Wafilisti walikuwa wamevifukia.
Maana hao Wafilisti walivifukia
Baada ya kufa kwake Ibrahimu,
baada tu ya Ibrahimu kufa,
naye akavita majina
naye akaviita majina
kufuata majina alivyoviita babaye.
kutokana na baba yake alivyoviita.
Watumwa wa Isaka wakachimba
Tena watumwa Isaka akaenda akachimba katika hilo bonde, wakapata kisima cha maji yanayobubujika.
katika lile bonde, wakapata kisima cha maji yanayobubujika. Wachungaji wa Gerari
Wachungaji wa Gerari wakaanza ugomvi na wachungaji wa Isaka wakisema, maji haya ni yetu.
wakagombana na wachungaji wa Isaka wakisema, maji haya ni yetu. Ndipo akakiita jina lake kile kisima
Ndipo akakiita jina la kile kisima Eseki,
Eseki, kwa sababu waligombana naye.
maana waligombana naye.
Wakachimba kisima kingine,
Wakachimba kisima kingine,
wakagombania na hicho tena.
nacho hicho wakakigombania.
Akakiita jina lake Sitna.
Akakiita jina lake Sitna.
Akaondoka huko akachimba kisima kingine,
Akaondoka hata huko tena akachimba kisima kingine,
wala hicho hawakugombania.
wala hicho hawakigombania.
Akakiita jina lake Rehoboth.
Akakiita jina lake Rehoboth.
Akasema, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi,
Akasema ni kwa sababu Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nini jamani?
nasi tutazidi katika nchi.
Nchi. Naomba tuangalie mstari Wa 30, wa 23 mpaka 33. Amina.
Sura hiyo hiyo.
Kumbe ni hapo hapo ulishafika. Haya, twende wa 29 mpaka 33.
Biblia inasema ya kuwa hutatenda
Yako utatenda mabaya
iwapo sisi hatukukugusa wewe,
iwapo sisi hatujakugusa
wala hatukutenda ila mema,
wala hatujafanya baya ila mema,
tukakuacha uende zako
tumekuacha uende zako kwa amani,
kwa amani, nawe sasa umbarikiwa wa Bwana.
Nawe sasa ni mbarikiwa wa Bwana.
Basi akawafanyia karamu,
Basi akawafanyia karamu,
nao wakala wakanywa,
nao wakala wakanywa.
Wakaondoka asubuhi na mapema,
Asubuhi na mapema wakaanza safari.
Wakaapiana wao kwa wao.
Ndio.
Kisha Isaka akawapa ruhusa, nao wakaenda zao kwa amani.
Ndio.
Ikawa siku ile ile watumwa wa Isaka wakaja wakampasha habari za kile kisima walichokuwa wamekichimba.
Ndio.
Wakamwambia, tumeona maji. Naye akakiita jina lake Shiba.
Akakiita jina lake Shiba.
Kwa hiyo jina la mji ule
Kwa jina la mji ule linaitwa Beersheba mpaka leo.
ni Beersheba hata leo. Esau alipokuwa
Asante sana, waweza kuketi. Bwana ayabariki maneno yake. Andika somo linalosema, je, visima vyako vimefukiwa? Sawa jamani, je, visima vyako ama vyangu vimefukiwa? Narudia tena, je, visima vyako ama vya kwangu vimefukiwa? Bwana Yesu apewe sifa. Hilo ndio somo letu. Kama kisima kimefukiwa, nataka nikupe namna ya kufukua. Bwana Yesu apewe sifa. Kama kuna watu wameingilia maisha yako wakafukia, basi Bwana atatupa namna nzuri leo ya kufukua visima vyetu. Jina lake Yesu lisifiwe. Maneno haya yanahusu hatima ya ndoto na maono na kusudi la Ibrahimu kwa ajili ya Mungu na kwa ajili ya kizazi chake na taifa lake ambalo lingezaliwa baadaye kidogo kulingana na kile Mungu alichomwahidi. Jamani, haleluya. Ilihusu hatima, ndoto, maono, kusudi la Ibrahimu kuwa na baraka na kumiliki nchi mbalimbali. Tuliokuwepo Ijumaa, nilifundisha somo linalosema, nikasema hivi, watajua nguvu ulionayo. Jamani, amina. Wataijua nguvu ulionayo ndani yako. Na nilisoma sura hii ambayo leo tumeisoma, na tuliona kwa upana kwa nini Isaka na Ibrahimu walikuwa na nguvu. Hilo somo liko YouTube, utaliona. Jamani, amina. Bwana Yesu apewe sifa. Leo nataka tuone kama visima vimefukiwa, jinsi tufukue kwa namna hii, maana ni hatima yetu. Bwana asifiwe. Sasa naomba nikutajie visima kwanza, uviandike. Kisima cha kwanza ni kisima cha wivu wa baraka na maendeleo yanayozaliwa Kisima cha wivu, baraka, maendeleo yanayozaliwa kwenye maisha yako. Hicho kisima utakiona kwenye sura ya Mwanzo, sura ya 26 mstari wa 12 mpaka wa 15. Tuseme wote kisima cha wivu. Kisima hiki kinaitwa mbegu. Jamani, haleluya. Akapanda mbegu na zile mbegu zikazaa moja mia mpaka moja mpaka mia, akavuna kwa mwaka ule. Lakini pia alifuga. Sema ufugaji, sema ufugaji. Lakini pia alizaa watoto. Na la nne ni kisima ambacho kilibeba umiliki wa maeneo kijiografia na kieneo. Jamani, haleluya. Sivyo tu, alipata watumishi wengi wanaoweza kuambatana naye. Kinaitwa kisima cha wivu wa maendeleo. Kwa nini kinaitwa kisima cha wivu? Na nimekipa jina ni kwa sababu nchi ya Wafilisti ilikuwa ni nchi ambayo wenyeji waliikalia na walikuwa wakifanya kazi shughuli, na serikali ya Wafilisti kipindi kile ilikuwa imejijenga, na hata mfalme anaitwa kwa cheo, leo tunatumia rais. Kipindi hicho Wafilisti jina walikuwa wanaitwa Amaleki, ndio cheo cha kuitwa rais. Jamani, amina. Wakawa yule mfalme na watu wake wakifanya maendeleo, hawakuweza kufikia kiwango cha uchumi wa mgeni aliyeingia kwenye nchi yao, Isaka, Ibrahimu. Walizidiwa na mgeni. Hivi naeleweka kanisa la Mungu? Walizidiwa, na sababu za kuzidiwa zimeainishwa kwenye maandiko matakatifu. Moja ni kwa sababu ya Mungu, kwenye ile somo letu tulojifunza kwetu. Mbili ni kwa sababu ya nguvu aliyopewa kwenye uwezo aliyokuwa nao Isaka na Ibrahimu. Alipewa nguvu ndani ya uwezo. Uwezo ni kile kitu ulicho nacho, unachokimiliki. Mungu anachokifanya anakipa nguvu ya kufikia mahitaji tarajio ulionayo ama malengo ulionayo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Akapokea Isaka akawa mtu mkuu katika nchi isiyo yake, akatawala. Nami nasema kwa jina la Bwana, Bwana akakupe kumiliki hata malango ya watesi wako tena. Bwana akakupe kustawi mahali ambapo sio pako, kwani ahadi ya Bwana ni kila mahali tutakapokanyaga tutamiliki kwa jina la Bwana. Tutapastawi, tutapajenga, tutaishi hapo kwa baraka ya Bwana. Sema amina. Haijalishi ni nchi yetu ama sio nchi yetu, ni sharti tubarikiwe, kwa sababu Bwana ametuhakikishia yuko pamoja na sisi kila tuendako atakuwa nasi, tutabarikiwa. Na ndio maana hata hapa tumebarikiwa. Kwani hatujabarikiwa? Kabla tujatoka kwenye nchi yetu tulikuwa na vitu, na baada ya kutoka kwenye nchi yetu hatukuwa na kitu. Tulipokuja kwenye nchi ya ugeni, Bwana amezidi kutuinua zaidi ya mwanzo, na tutakuwa juu zaidi ya mwanzo. Hivyo tafsiri kwenye nchi ya ugeni bado Bwana ahadi zake zitatimizwa. Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu. Cha msingi, ishi kwenye kanuni ya kumsikiliza Mungu. Usiondoke kwenye kanuni ya kumsikiliza Mungu. Lakini cha msingi kingine, usiache kufuata maelekezo na kuhifadhi maneno ya Mungu. Utabarikiwa kila eneo, utabarikiwa kila mahali, utajua.
Mtaji ni baraka za Bwana. Mtaji ni kuishi kwenye ahadi za Bwana. Halo. Kisima cha pili, labda niseme kisima cha kwanza. Kwa nini? Ili nisiwe narudia muda mrefu. Kwa nini kisima cha kwanza kina wivu? Ni kwa sababu ya machipuko ya baraka nyingi ambazo Isaka alizipata baada ya kupanda ule mwaka wa kwanza. Watu wakamwonea wivu, wakamwambia ondoka hapa, hapa sio kwako, tuachie nchi yetu. Jamani, amina. Baraka zinapoanza, tarajia vita pia itazaliwa. Halo, maongezeko yanapozaliwa, tarajia roho ya wivu itainuka, na hiyo roho ya wivu ikiinuka, haitumii hewa kukushambulia, itatumia watu ambao wamejiachilia vibaya, hawaendi na Mungu, itawavaa. Roho ya wivu itaingia. Maandiko yanasema Isaka wakamhusudu. Si tumesoma andiko? Wakamhusudu, roho ya wivu itawaingia na wataanza kukuonea gere. Ndio maana kinaitwa kisima cha wivu. Halo, watu wakaanza kugombania, watu wakaanza kushindana naye. Kwenye nchi yetu anastahili. Kama vile lile pepo siku moja tunakemea nasema haiwezekani mgeni kwenye nchi ya Karobo, sisi wenyeji na watoto wetu hatujajenga, mgeni anajengaje haraka? Walimfunga kwa sababu roho za wenyeji zinaona wivu. Hivi naeleweka vizuri? Kama mnakumbuka wale ambao tulikuwa tunakemea pale pepo, tunasema huyu mgeni ametoka tu Usukumani kwao huko, kaja Mbeya kwetu, kakaa hapa, sisi hatujajenga na zetu, mara ameanza. Hizo ni roho za wivu. Wenyeji wa mji ule waliokuwa wanatawaliwa na Amalek wakainuka. Kwa nini anastawi? Kila kipanda anafanikiwa, kila kianza ujenzi anastawi. Ni kisima cha wivu. Na kuombea kwa jina la Bwana, Bwana akushindie dhidi ya roho za wivu zitakazoinuka kinyume na baraka na malengo na kusudi jema ulilonalo kwa ajili yako na taifa lako na kwa ajili ya Mungu wako. Bwana akakushindie. Usifikiri unapoanza kuonyesha maendeleo, kuonyesha baraka, watu watakufurahia. Wale wale wazuri yamkini wengine waliwaamini, hao hao ndio watakuwa against na wewe, watakuwa kinyume na wewe. Katika hayo yote usiogope, sikia Mungu anachosema. Baki na kauli ya Mungu, usitende dhambi, mwamini Mungu, ishi salama na Mungu. Yeye ameahidi atakuacha, atakuwa nawe kama Ibrahimu alivyokuwa na yeye, ndivyo atakavyokuwa nawe kwenye maisha yako yote. Uwe na baraka za Bwana. Kisima cha pili, kisima cha pili, kisima cha vita. Sema kisima cha vita, kisima cha vita ama kisima cha migogoro. Jamani, haleluya! Kisima cha vita ama cha migogoro. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura 26 yaani mstari wa 20, wachungaji wa Gerari wakagombana na wachungaji wa Isaka wakisema, maji haya ni yetu. Jamani, amina. Maji haya ni yetu. Ndipo akaita jina la kile kisima Eseki, kwa sababu waligombana naye, kaitwa kisima cha migogoro, kisima cha vita. Naomba nikufundishe kitu. Kila baraka, kila baraka ni kisima. Halo? Chochote kinachokupatia uhalali wa kuishi salama, uhalali wa kuwa na afya tele, yaani kazi yoyote iliyo njema inayokufanya uwe na vitu, ukaishi vizuri, ukalala pazuri, ukafurahia na watoto wako, ukajisikia raha na taifa lako, Katika hicho saa hiyo kwenye ulimwengu wa roho kinaitwa kisima cha vita, alo, ama kisima cha migogoro. Na kama ni kisima cha migogoro, maana yake nini? Kisima hicho tayari roho ya chuki imeshapanda, huwezi kupambana nacho. Kubali kifukiwe, afu kajipange kuja kukifukua kwa nguvu ya Bwana. Jamani, amina. Kubali kifukue ili pasitokee mgogoro kati ya watumishi wako na watumishi wako, kati ya watu wa nyumba yako na watu wa nyumba fulani. Acha kifukiliwa, lakini jipange pamoja na Bwana kwanza mwanzo mpya ili kukifukua katika jina la Bwana. Nami nasema usiingie mgogoro sio na sababu. Ni kweli ni kisima chako, lakini yuko Bwana aliyekupa hicho kisima, sasa kimezalisha mgogoro. Nyamaza kimya. Say nyamaza kimya. Sema nyamaza kimya. Jipange upya katika utulivu wa Roho Mtakatifu. Tafuta uongozi wa Bwana, nifanye nini? Naye Bwana ni Mungu wa amani, kwani yeye hayuko kwenye migogoro. Maandiko yanasema Mungu hakai katika machafuko. Jamani, amina. Hakai pahali penye machafuko, anakaa mahali penye amani, mahali penye utulivu. Hapo ndipo Mungu anapoleta hekima, hapo ndipo Mungu anapoleta breakthrough, mpenyo mpya. Hapo ndipo Mungu ataleta kusudi jema litakalokupa ushindi dhidi ya visima vilivyofukiwa na maadui zako. Sema amen, sema amen, sema amen. Lakini ukishindana, Bwana anauondoa mkono. Washindanao Mungu ajihusishi nao, bali wenye kujifanya jiwe, yaani wapole wavumilivu, hao ndio Bwana anaanza misingi nao. Na kuombea kila changamoto itakapozaliwa kwa maisha yako binafsi, itakapozaliwa kwenye familia, usipige kelele, uwe kama bata anachukuliwa kafaranga kake na mweo pa. Kazi ya bata sio kupiga kelele kama kuku, wamebeba. No, kazi ya bata ni kupiga ibada tu. Aliyenipa jana na kimechukuliwa leo atanipa tena, kwa sababu bado nina uzao, sio tasa tena. Jamani, amina. Kazi ya bata ni ibada. Kelele inapiga, yaani kazi ya kuku ikichukuliwa kidogo ni kelele, yaani mji mzima kelele. Hapana, tusiwe kuku tuwe bata, tusiwe kuku tuwe bata, wala usiwe mbuzi uwe kondoo. Yesu alijifanya kondoo kwenye haki zake. Sema amen. Hivi naeleweka kanisa la Mungu? Alijifanya nini? Kondoo. Anachukuliwa, wanamburuta, wanampiga, wakamchanachana. Leo kuchanachana ni kukusema vibaya mtu wa Mungu. Jamani, amina. Yaani watu watakusema, watakuchambua mguu ulivyokaa, watakuchambua vidole, watakuchambua mpaka jicho, hadi rangi ya jicho wataielewa. Watakuchambua, yaani utafikiri unakaa nao nyumba moja kwenye chumba kimoja, watachambua mpaka nguo ya ndani uliyovaa. Hivi naeleweka jamani? Hiyo ndo mijeledi yao, hizo ndo kamba zenye visu alizochanwa Yesu, ni yale maneno. Jamani, amina, yasikuumize moyo. Jitie nguvu na maneno makali, baki katika amani, maana Bwana atakupigania kwenye maisha yako na atakushindia kwenye maisha yako. Bwana atakutunza. Sema amen, sema amen. Wamngojao Bwana watapaa kama tai, bali wenye haraka na papara wataangushwa. Bwana asifiwe. Jamani, amina. Ni kisima cha vita kinahitaji upate hekima namna ya kukirudia ili Bwana akupe kushinda. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ndio maana Isaka kila alipokuwa amefukuzwa, wala kushindana, Aliamua kuondoka akaenda bondeni. Bwana asifiwe sana. Akakaa Gerari. Kisima cha pili, cha tatu, kisima cha mashtaka. Sema kisima cha mashtaka. Mashtaka, yaani roho ya kushtakiwa itainuka kwenye visima vyako vya neema. Baraka ni yako na umeipata kihalali. Cheo ni chako na umekipata kihalali. Elimu ni ya kwako, umesoma kihalali. Biashara ni yako, umesoma, umehangaika kihalali. Ndoa ni ya kwako, umeipata kihalali. Uzao ni wa kwako, umeupata kihalali. Lakini roho ya mashitaka itainuka juu ya kisima chako. Jamani, amina. Halo, watu watakushtaki. Kwa nini? Watasema anachimbaje visima kwenye ardhi yetu, mtu ni mgeni. Halo, hii mara zote wambatana na roho ya wivu. Wakamhusudu, wakamwonea gere, wakamwonea kijicho na kuombea kwa Bwana. Acha ushtakiwe, yuko mfuta mashitaka anaitwa Mungu katika jina la Yesu, anaitwa Yesu, atakushindia dhidi ya mashitaka. Unamfahamu mtu aliyekuwa kwenye kisima chake cha baraka, kisima cha mahusiano yake na Mungu mazuri, alafu akashtakiwa? Si unamfahamu Ayubu? Jamani, amina. Ayubu hakuwa na hatia wala hakuwa na kosa, kwa kuwa amebarikiwa na kwa kuwa na ulinzi wa Mungu na kwa kuwa na Mungu, shetani akaanzisha roho ya mashtaka. Ile Ayubu sura ya kwanza. Jamani, amina. Akaenda mbele za Bwana akamwambia Bwana, unamwona Ibrahimu, Ayubu anakuabudu kwa sababu unampa chochote. Jamani, haleluya. Hata leo kuna watu watashtakiwa, unaenda kanisani kwa sababu kuna moja mbili tatu, mashtaka yataanza. Roho ya mashtaka, visima vya mashtaka ni kisima, lakini kinazaa roho ya mashtaka nyuma yake. Kila baraka huwa inatembea na roho mbili. Kuna roho ya furaha, usipokaa sawa, kuna roho ya kushambuliwa. Jamani, amina. Kila unapopanda level fulani, hatua fulani, usidhani ukastarehe. Unapoona kuna amani, hapo ndipo penye machafuko. Kila hatua unayoiendea katika kufikia hatima na fursa na baraka, kumbuka background ya baraka yako. Nyuma ya baraka yako, angalia kuna kimvuli. Jamani, amina. Kuna nini? Hicho kimvuli, fanya haraka kuwasha taa pande zote, ukizime kisibaki. Jamani, amina. Ondoa kimvuli, ile background iliyo nyuma ya kila hatua ya baraka. Ondoa kimvuli kibaya. Utakiondoaje? Sio kwa kuingia kupiga piga umbea. Jamani, haleluya. Sio kwa kuingia kukaa kwenye vikao vya mitaani kumsema yule, kumshambulia yule. Ondoa hayo maneno, ndio kimvuli cha kuanguka kichome. Bwana Yesu apewe sifa. Tafuta background mpya. Sisi tunajua kweli Pastor Darius, unajua tunatafuta background nzuri iliyo na neema mpya. Jamani, amina. Tengeneza maisha mazuri, tengeneza jambo bora ambalo sasa kila asomaye atasoma background yako iko salama na baraka zako ziko salama. Mungu akupe neema katika jina la Yesu. Bwana akakubarikie baraka za neema. Usiogope mashitaka. Isaka alishtakiwa. Naomba tusome mstari wa 21 pia. Wakachimba kisima kingine wakagombania na hicho tena, akakita jina lake Sitna. Jamani, amina.
Akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakugombania. Kisima cha mstari wa kwanza ni kisima cha mashtaka. Kila alichofanya walisema anafanya kile na kile. Jamani, amina. Walipeleka taarifa. Kama wasingekuwa wanapeleka taarifa, pasingekuwa na magomvi. Lakini kulikuwa na washtaki walioshitaki, na mshitaki mkubwa ni shetani akiwatumia watu wawe washtaki. Mungu asikuingize kwenye roho ya wapelelezi. Ukishaanza roho ya upelelezi, tafsiri yako imeingia kwenye roho ya kushtaki. Ukishaanza tu roho ya upelelezi, tafsiri yako umevaa roho ya mashtaka. Lazima utaanza kumchunguza mtu, hata mambo ambayo sio msingi, utataka tu upate habari yake. Ukishafika hapo kiroho, umekufa kiroho. Mbele za Mungu hatuhitaji kupelelezana. Anayetakiwa kupeleleza maisha yetu anaitwa Mungu Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Halo? Yaani ukishafika mahali pa kuanza kuchunguzana, tayari ni mwanzo wa anguko. Halo? Halo? Hizo kazi ni za watu wa mataifa. Watu wa mataifa ni mifumo yao ya kiutendaji katika tawala mbalimbali za dunia. Lakini kwetu sisi yuko mpelelezi wa kweli. Kuna mwimbaji mmoja wa tezi anasema, peleleza ndani yangu. Halo? Jamani, amina. Aijue nia iliyo ndani. Maana ukinipeleleza my friend, huwezi kujua mawazo yangu. Utaishia kutafuta vya nje, alafu utatafuta vingine sio vya ukweli ama vina nini? Vina ukweli. Bwana Yesu apewe sifa. Na mara zote watu wanaojiingiza kwenye kazi ya upelelezi, hata kama ina ukweli, ataweza kusema kitu ambacho ili mradi tu awe na maslahi nacho. Tafsiri yake nini? Roho ya uongo itaambatana na wewe. Na kama sio roho ya uongo, ni roho ya ugombanishi, ili mradi utafute kosa. Ndio mwanzo wa kuwa chini ya utawala wa shetani katika visima ambavyo kiukweli vilikuwa na kusudiwa vitoe baraka, lakini vinaingiliwa na roho ya mashtaka. Sema, najitenganisha na roho ya mashtaka. Najitenganisha na roho ya mashtaka, kwani imebeba roho ya upelelezi, imebeba roho ya umbea, imebeba roho ya uongo, imebeba roho ya uzushi, imebeba roho ya fitina, imebeba roho ya chuki, imebeba roho ya hasira, imebeba roho ya hasara. Mahali penye upelelezi hapana maendeleo. Bwana atuponye na Bwana akutetee na Bwana akuipe neema mpya ya kukaa katika haki na kweli. Neno lako liwe ni neno la Mungu. Mungu anasema sio yako iwe sio, na ndio yako iwe ndio. Kauli ya mtu aliyeokoka ni nini? Hiki ni hapana, hiki ni ndio. Basi alisema vile mambo ya kweli, hakusema kile ni kweli, hakusema ndio yetu ni ndio, hapana yetu ni hapana. Ndio maisha ya mtu aliyeokoka. Bwana asifiwe. Nje hapo utatafuta ulimwengu wa shetani ukuingizie maneno ya sofa. Kisima kingine, kisima cha nafasi. Sema cha nafasi. Kisima cha nafasi. Katika mstari wa 22, akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakukigombania, akakiita jina lake Rehoboth. Sema Rehoboth. Akasema, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi. Bwana tupe maongezeko. Jamani, amina. Kisima cha nafasi kimebeba neema, kimebeba heshima, kimebeba ustawi, kimebeba ukuu, kimebeba maongezeko, kimebeba ushindi. Hakijabeba hali ya unyonge.
Jioni nitakufundisha bei ya visima. Na wacha nikupe tu bei yake saizi. Jamani, amina. Ni kisima cha nafasi Rehoboth. Moja, kina kazi ya kuhifadhi uhai wa viumbe vyote. Bwana Yesu apewe sifa. Mbili, kina kazi ya ustawi. Ndio maana nasema wakaongezeka, wakastawi sana. Halo? Halo? Namba tatu, ni kisima ambacho kimebeba matumaini mapya na mwanzo mpya usiokuwa na taabu na shida tena. Bwana akakupe nafasi mpya. Haleluya, haleluya. Ni kisima cha nafasi. Pale ambapo mipaka yako iliwekwa, kisima hiki kinavunja mipaka ya ukabila, mipaka ya utaifa, mipaka ya kinchi, mipaka ya kibiashara, mipaka ya uzao. Kinavunja, ni kisima kinachovunja mipaka. Ndio maana uone hapa tena Wafilisti wanagombania katika nchi ile ile. Wafilisti na watu wageni walishiriki kisima kimoja. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Ni kisima kinacholeta mtengamano, amani na furaha na umoja katikati yao. Bwana akakujalie kisima cha Rehoboth, akakupe neema na nafasi mpya ya utengamafu, umoja, mshikamano katika jina la Yesu. Pokea baraka, ishi katika neema. Ni kisima chenye maji matamu, kisima cha familia. Ndani yake kilikuwa na uzazi, maji wa kinywa, kilikuwa naleta nguvu, kilikuwa naleta maongezeko. Ndio maana walienea wakazidi sana katika uso wa nchi. Maana mina ni kisima kilikuwa na uwezo wa kucontrol mfumo wa kibiolojia, kina control mfumo wa kifamilia. Ndani yao hawakuwa matasa. Yaani kwenye maandiko sisomi utasa, hakuwepo tasa hapa. Bwana asifiwe. Hata Rebeka alizaa. Jamani, haleluya. Kumbuka kabla hajaanza kuvichimba, Rebeka alikuwa tasa. Hivi naweka vizuri? Alikuwa nini? Tasa. Wanaenda nchi ya mfalme Amalek ni tasa. Walipofukuzwa ni tasa. Walipoanza kuchimba visima na kujirudia visima vyao, roho ya uponyaji ikaingia. Jamani, amina. Roho ya uzazi ikaingia. Ardhi ikaanza kuzaa. Wenyeji wanashangaa, mbona sisi hatuvuni kama hawa, hatuvuni zikastawi kama hawa. No, aliye na baraka ni mwenye baraka. Mahali pakame patatoa maji, mahali pakame patatoa uzima, mahali pakame patazaa mbegu hai. Natangaza kwa jina la Bwana, kila kilichofukiwa kifukuliwe tena, kila kilichopotezwa kirejeshwe tena, kila kilichochukuliwa kirudi maishani mwako. Pokea nguvu ya baraka, ya uzao, ya maongezeko, ya uponyaji. Pokea miujiza iliyopotea itarejeshwa. Kizazi cha mtu aliyetasa kitapokea mkoa ya uzao. Asiyeolewa ataolewa, aliyeachika atarejeshwa kwenye haki yake. Nasema kwa jina la Bwana, pokea baraka, maana ni kisima cha nafasi, ni kisima kinachotuleta pamoja, hakitufarakanishi tena. Nami nikutangazia sasa ni amani, sasa ni baraka. Twende tukastawi katika uso wa nchi, twende tukamiliki maeneo yetu. Kila mmoja akamiliki kazi mpya, kila mmoja akamiliki amani mpya, kila mmoja akamiliki mji mpya, kila mmoja akamiliki biashara mpya, kila mmoja akamiliki cheo kipya, kila mmoja akatafuta marafiki wapya. Twende tukastawi katika jina la Yesu. Nenda kamiliki kila eneo na Bwana atakuinua. Natangaza mwanzo mpya katika jina la Yesu.
Natangaza sura mpya katika jina la Yesu. Natangaza utetezi mpya katika jina la Yesu. Natangaza kuchipuka miradi yetu kama Isaka alivyochipuka mifugo yake, mashamba yake, akilima alivuna sana, ng'ombe mifugo yake ilistawi sana. Visima vya dhahabu navyo vilizaliana sana. Nasema vilichipuka sana. Haleluya. Isaka utasa ukaondoka katika maisha yake, akazaa mtoto wa kwanza tunamfahamu, na mtoto wa pili tunamwelewa. Jamani, haleluya. Ahadi ya Mungu ya kumzidisha ikaanza. Mahali pa nafasi, sema mahali pa nafasi, mahali pa nafasi, kutoka kuwa kutokuwa na kitu. Tukishafika kwenye eneo la kisima chetu, kila kitu kitaamshwa. Ni mahali pa uamsho, ni mahali pa ibada na maombi, ni mahali pa viwete kupona, ni mahali pa viziwi kusikia, ni mahali pa wasiozaa kuzaa. Nasema hivi, kila kilichoharibika kitarejeshwa tena. Mwambie mwenzako, unaelewa? Unaelewa mwana wa Mungu? Acha woga, acha woga. Kisima cha nafasi. Jamani, amina, haleluya. Namba 5, kisima cha urejesho. Sema urejesho, sema urejesho, sema tena kisima cha urejesho. Sema rudisha vilivyopotea, rudisha vilivyohama, rudisha vilivyokufa, fukua vilivyofukiwa. Hata kama vimegandamana tope zito, nasema tunafukua, ni wakati wa marejesho tena. Oh, haleluya, haleluya. Yaani namsikia Roho Mtakatifu akinipa amani. Jamani, haleluya. Sijajua mtu wa Mungu uliyeko kwenye ibada hii, na sijajua unanisikiliza huko kwenye YouTube, sijajua unasikia nini. Namsikia Mungu kabisa akileta amani mpya. Jamani, haleluya. Ni kweli kuna wakati umeingizwa kwenye mapito, umekaa kwenye shida kwa muda mrefu. Inawezekana ni jaribu la familia, la kazi kazini kwako, yamkini ni uchumi, biashara zenu, ama elimu, chochote. Lakini nikwambie, ukikaa na kwa Bwana na ukaishi kwenye marejesho ya Bwana, kisima chako chochote ulichonacho kilichoharibiwa kwa jina la Yesu kitarejeshwa, kikija na sura ya furaha na amani. Halo? Hata wale waliokucheka na kukuambia niondokee hapa. Siku hizi Waswahili wana maneno, ama walimwengu wana maneno. Nasikia niondokee hapa. Basi Bwana atakurejesha. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Bwana Yesu, haleluya. Ndipo Abimeleki akamwendea huko kutoka Gerari pamoja na Ahuzathi rafiki yake. Huyu Ahuzathi alikuwa ni mshauri mkuu wa Rais Amalek. Jamani, amina. Na Fikoli jemedari wa jeshi, yaani mkuu wa majeshi, Isaka akawauliza, mbona mnanijia? Nani mmenichukia mkanifukuza kwenu? Wakasema, hakika tuliona ya kwamba Bwana alikuwa pamoja nawe. Sema marejesho, sema marejesho. Mbona mlinifukuza? Sasa inakuwaje mnanirudia? Usikumbuke yaliyopita. Sema usikumbuke yaliyopita. Acha waje tu. Mahali pa marejesho ni mahali pa mahusiano mapya. Halo? Hapahitaji kukumbuka makaburi, hapahitaji kukumbuka Misri tulikula nyama, hapahitaji kukumbuka makombo ya Misri, hapahitaji, bali tusonge mbele katika kurejesha kila kitu kwenye maisha yetu. Turejeshe vipawa, turejeshe umoja, turejeshe upendano, turejeshe mshikamano.
Yesu. Halo? Haleluya. Wakija kutafuta msaada, wapatie msaada bila kujali wamefukia visima vitano. Jamani, haleluya. Wamekuingiza hasara, kila ukianza ni hasara. Beba roho ya msamaha. Haleluya. Walikuingiza kwenye pito, beba roho ya msamaha. Halo? Mi wote waliotunyang'anya vitu vyetu, huwezi amini nikikutana nao. Bwana Yesu asifiwe, iko pale pale. Kama ananichukia ni shauri zake. Jamani, haleluya. Halo? Yeyote aliyetumika, mimi Bwana Yesu ni iko pale pale. Nimeamua kwenda mbinguni, my friend. Nimeamua kwenda mbinguni, nitazame uzuri. Wewe nifanyie fitina, aidha kwa kunifunga, nikate miguu, moyo wa kukuchukia sina. Nitese tu. Kwani ukinitesa wewe utateswa? Sina kuna siku utakufa. Cha msingi tu wewe ni maisha kwa Bwana na wote nifuata mgongoni. Lakini sitaki kuweka mabegi mgongoni yaliyoandikwa simpendi. Jamani, amina. Yaliyoandikwa ni adui yangu. Yaliyoandikwa yule alinitapeli. Yaliyoandikwa yule alinituhumu. Hapana, twende tusamehe kama Isaka alikaa kwenye kisima cha marejesho. Huu ndio moyo waliookoka. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio moyo wa watu wa Mungu waliomcha Mungu. Wacha Mungu wa kweli hawalimbikizi visasi moyoni, bila kujali umegharimikishwa kiasi gani, umeingizwa sana kiasi gani. Waenda mbinguni wana mfuto, sema mfuto. Wameushika kwenye kinywa, wameuvana kwenye kifua, wameumeza moyoni, alafu wanautumia kwa macho, kwa ufahamu. Kila wakisikia linalomhusu baya, utasikia Mungu akusamehe. Ndo kauli ya Bwana Yesu msalabani. Ndo kauli ya Stefano wakati anapigwa mawe na Samueli. Yeyote atakaye kunenea vibaya, aidha ni ukweli ama sio ukweli, ushindi upo kwenye hatua mbili. Nyamaza kimya.
Amen.
Namba mbili, usijibu neno lolote.
Amen.
Acha aje akufungue mpaka zipu, akueneze barabarani. Jamani, amina.
Amen.
Yesu wetu alitembea na nepi tu. Isaya wetu nabii aliburutwa, amefungwa mikono na miguu, mji mzima Yerusalemu. Yeremia wetu nabii naye alifungwa akawekwa kwenye gereza la shimo lenye tope zito linalomvuta kwenda chini. Alafu alipomfanyia dhihaka, wakampitishia kamrija katete kaliko wazi, wakakaweka kwenye mrija wa pua, alafu akafukia na kichwa. Alafu mwanaume akiwa kule kule chini ya shimo na matopeni anasema, Bwana asema Yerusalemu itaanguka, Yerusalemu itatekwa. Popote utakapowekwa na ukatupwa hapo, usiache kumtumikia Bwana, usiache kutabiri, usiache kuonyesha ufalme wa Bwana popote. Haujaitwa tu eneo moja, ni popote kwenye mazingira yoyote. Sema ushindi wa Yesu. Watasema acha waambie, kazi niliyoachiliwa na mbingu ni ufalme wa Bwana ujazwe, na ufalme wa shetani wa kuzimu upunguzwe. Allah. Alafu nikwambie kanuni ya Mungu, kila jaribu utakaloingia ujue amekuandalia watu wa jinsi yako, watu wa jinsi. Yesu alipokamatwa akauawa.
Kwa watu wa staili yake waliokufa. Makofi kwa Yesu. Watu wa staili yake. Biblia inasema alikufa akaingia kwenye tumbo la nje, alafu kule akawaendea wafu kwenye ile Mathayo sura 7. Jamani, amina. Akawaendea wafu watu wa staili yake. Walipodhani Yesu sasa huku duniani atahubiri, kumbe mwanaume ana wafu wa staili yake. Akawashukia kuzimu, akawaambia nako huku kuna watu mliokufa toka Edeni, mlikufa toka enzi za Nuhu, mlikufa toka enzi za Rutu, mlikufa toka enzi za Ibrahimu, mlikufa toka enzi za Yusufu, na mlikufa toka enzi za Musa, mkafa toka enzi za Joshua, hata enzi zote za Gideoni, za Debora, za manabii, za wafalme, za waamuzi, mpaka Yesu, hata kipindi cha Yohana, na sasa ni Yesu anawaendea kuzimu. Maandiko anasema akazihubiri nako. Sema akazihubiri nako. Halo? Tutarejesha kwa namna ambayo Mungu ametupa neema. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu akawaendea wafu akahubiri. Biblia inasemaje? Miili yao ikaonekana Yerusalemu. Jamani, amina. Ikaonekana Yerusalemu, akaifufua. Wale waliokataa ndio walibakia kuzimu mpaka kesho. Unaelewa jamani? Wakisubiri ufufuo wa siku ya mwisho wahukumiwe. Ni saa ya marejesho, sio saa ya kurejesha uchungu. Ni saa ya kurejesha vitu vyema. Ni saa ya kuvipatanisha vitu vibaya na Mungu wetu. Ni saa ya utumishi, kurejesha kila kitu kwenye maisha. Ni kisima cha marejesho, my friend. Utasoma mpaka ule mstari wa 33 utaona. Au naomba nisome ule wa mwishoni kule. Wakakiita jina gani? Anasema hivi. Naye akakiita jina lake Shiba. Jamani, amina. Kisima cha marejesho. Kwa hiyo jina lake mji huo unaitwa Beersheba hata leo, mahali pa kurejeshwa. Bwana Yesu apewe sifa. Uwe baraka kwa wengine. Beba roho uvumilivu kwa ajili ya watu wengine. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu umewalea, kuna watu umewasomesha, kuna watu umewasaidia, kuna watu kwa kweli umewaokoa kwenye hatari, lakini hawa wameinuka kukufanyia fitina. Usiangalie fitina, angalia baraka zako zinategemea amani na furaha na upendano, msamaha na uvumilivu. Bwana asifiwe. Isaka angekuwa ni mtu mwenye roho ya kutokusamehe, asingempokea Amaleki wala mshauri wake wala mkuu wa majeshi wake, asingempokea hata raia wa nchi, wala asingefanya agano nao, wala asingepatana nao. Bwana akupe neema katika jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nikupe sababu ya vita ya visima vyako, alafu jioni tutaangalia jinsi ya kuviondoa. Jamani, amina. Au jinsi ya kuanza kuchimba visima. Nikupe sababu saba haraka haraka. Sababu ya vita yoyote unayopitia, inawezekana unaona kawaida ndoa inasumbua. Hakuna kitakachozaliwa chenye kuleta upinzani kwenye maisha yako isipokuwa kuna kusudi maalum ambalo umelibeba, na hilo kusudi linaenda kumhatarisha shetani ama linaenda kuleta matokeo mazuri sana. Kwa shetani anachokifanya, lazima aanzishe vita kwenye eneo la baraka zako. Chochote, iwe kazi, iwe ndoa, chochote, biashara, chochote. Lakini kama hauna mpenyo wa neema, shetani hangaiki akakusumbua. Shetani anapambana na watu ambao wana vision, wana ndoto, wana maono. Tena sio maono, sio ndoto, sio tu kwamba wana kusudi kubwa. Anataka walio na kusudi kubwa tena lenye kumhusu Mungu pia.
Linaloleta matokeo mazuri mpaka kwa familia, linaloleta matokeo mazuri mpaka kwa taifa. Hawa shetani lazima wapige vita. Halo? Moja. Kila unaposhambuliwa kama Isaka, kama Ibrahimu, wakimwambia ondoka kwetu, ujue una maono yanayohatarisha upande wa adui zako. Bwana Yesu apewe sifa. Una maono makubwa, hawajaelewa maono yako, na kama wameelewa, shetani anaanza kuogopa, huyu mtu ni tishio. Yesu Kristo alipokuja, shetani aligundua maono ya Yesu, aligundua kusudi la Yesu. Jamani, amina. Alianzisha vita ya maono, akaandaa timu, wengine kutoka mule mule kwenye kundi la Bwana Yesu, wakina Yuda, akawapanga wao kinyume na maono ya Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Na wengine walikuwa naye wakaendelea mbali, wakazaliwa wakina Petro wakiwa na ushauri mzuri. Kumbe ushauri ule saa hiyo haukufaa kitu. Hivi naeleweka vizuri? Naomba nikwambie hapa kitu. Angalia wakati wa kutoa ushauri ili usije ukamchukia kiongozi wako. Ukienda kumshauri kiongozi kwenye wakati ambapo yuko na stress, utajikwaa. Tafuta wakati mzuri ambao hakuna stress, peleka ushauri. Akamkuta Yesu amebeba kusudi, kila akikaa tasikia imenipasa kufa. Jamani, amina. Sasa unaenda kupeleka, bwana tutakufa, utasikiliza. Ameshatoa kauli, imenipasa. Acha kuweka maneno matamu yenye kuonyesha akili, lakini kumbe anazuia kusudi na maono makubwa. Naomba ujifunze hata kwenye ndoa, ukikuta mwenzako sasa hivi kama ukimtazama vizuri ni kama na misongo ya mawazo, usidumbukize neno hata kama ni tamu, badala yake mwambie mume wangu I love you too. Basi pika ugali, kula naye, kapumzike kwa amani. Jamani, amina. Ukishamwona siku amekuja tabasamu, mke wangu ameleta na kazao jana hujaleta, ndipo mwambie mume wangu kulikuwa na kaneno nitaka nikwambie siku nyingi, nitaka nikwambie siku nyingi. Ndio unakaweka. Ukiingiza wazo kwenye msimu ambao sio sahihi, ndio maana watu wanajikwaa na kuwachukia viongozi na watu. Naeleweka kanisa la Bwana? Jamani, amina. Tazama msimu mzuri. Petro alichokosea sio neno zuri, bali ya kuangalia wakati gani Yesu alipaswa waambie katika hili Bwana tutaenda pamoja. Yesu ameshawaambia mimi inanilazimu nife. Akasema shetani rudi nyuma yangu. Ndio hapo nasema mchungaji hafai. Yaani sisi tunamtia moyo hafai. Halo? Ni msimu gani? Sio msimu wa kutia moyo, ni msimu wa maamuzi magumu ili kitu kitokee. Jamani, haleluya. Kwa nini? Ni kwa sababu una mambo makubwa. Vita yako na changamoto yako unayopitia ni kwa sababu una ndoto kubwa, una vision kubwa, una maono makubwa. Sasa adui akikutazama yanakwenda kuleta hatarishi kwake, lazima anzishe vita itakayokukatisha tamaa. Bwana akupe kushinda. Shetani hangaiki na watu wasio na vision. Wani wewe unaleta ndoto za kurudisha nyuma maendeleo, unafikiri nini? Hivi naeleweka jamani? Shetani anapambana watu ambao akikaa na liona linatafakari. Mtaa huu nataka watu kadhaa niwasomeshe. Hivi naeleweka vizuri? Unadhani hiyo ndoto ukimsimulia mtu asiye na Mungu atafurahia? Atakwendea kwa mganga. Au unasema safari nataka nisaidie yatima. Unafikiri kusaidia yatima ni jambo rahisi? Una familia wewe, una ukoo wenu, afu kama unasema nataka nijiingize na kusupport, nifanye charity kwa yatima. Unadhani anayekusikia huko atakuwazia mema? Unadhani kazi ya kusema tunamtumikia Mungu ni rahisi? Shetani atakufurahia? Hapana. Watu waliopewa maono makubwa, vita yao ni kubwa. Halo? Hata ndoto zako za kuleta maendeleo kwenye familia, usidhani ndugu zako wa familia yako watakuchekelea wote bila kujali.
Kusaliti wengine, watakubitreo. Kwa nini? Ni vita ya maono, ni vita ya ndoto zako kutimia, ni vita ya kusudi ambalo limekufanya uzaliwe duniani. Jamani, haleluya! Bwana akupe kushinda, Bwana akupe kuimarika. Wakati wa kutimiza ndoto ni wakati maadui wanatamani kufukia ndoto zako na maono yako, ndio visima vyako. Haleluya. Namba 2, ukiona vita yako sio kubwa, tafsiri yako ndoto zako ni ndogo ama hazipo. Halo? Ama kusudi ulilolibeba umelijaribu. Umeliharibuje? Kwa kutenda dhambi. Ulikuja na kusudi. Hakuna aliyezaliwa hapa duniani ajaja kutimiza kusudi alilopewa na Mungu kutoka mbinguni, tokea mbinguni. Ujue umejaribu, maana kuna kusudi ambalo ni timilifu ambalo mwanadamu yeyote duniani analitimiza kwa kuishi. Uzae. Jamani, amina. Ustawi, hilo ni kusudi la Mungu. Ufurahie mema ya nchi yako. Halo, ni kusudi la Mungu. Lakini liko kusudi lingine la utakatifu, kusudi la kutunza viwango vya utakatifu. Ili linahitaji usimkosee Mungu. Jamani, amina. Ukimkosea tu Mungu linaharibika, hilo kusudi linaharibika. Na kuombea kwa Bwana uishi kwenye kutimiza makusudi kamili ambayo Bwana amekuletea.
Kwa hayo tu, kwa sababu ya hayo makusudi, vita yako sio ndogo. Bwana Yesu apewe sifa. Vita yako sio. Namba 3, ukiona watu wanakusema sema hovyo hovyo bila kujali kwa ubaya gani ama kwa uzuri gani, ni kusudi. Na hapa nataka unielewe, kuna majambazi wanaitwa majambazi, wezi na vibaka na uongozi. Wale ni kusudi baya ambao wamekutana nalo njiani. Jamani, haleluya. Linawafanya wasemwe semwe, linawafanya wafanye jamani, na watafutwe tafutwe. Ni kusudi baya wamekutana nalo njiani, kama shetani mwenyewe. Kwani Mungu alimuumba shetani kwa kusudi baya? Alimuumba shetani kwa kusudi jema, akae juu ya vitu vizuri, atawale, akae juu ya nini jamani?
Vitu vya thamani, aongoze praise and worship. Ghafla kusudi lake likabadilishwa na tamaa. Tunaita kusudi baya aliyokutana nayo njiani. Lakini liko kusudi zuri. Ukisema kwa ajili ya kusudi zuri, kusudi zuri, acha wakuseme tu, usiogope kusema kwenye kusudi zuri. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa la Bwana Yesu, haleluya. Usiogope kusemwa penye kusudi zuri, acha wakuseme. Watakuja kuelewa kesho kwamba ulibeba ndoto nzuri, ulibeba maono mazuri, ulibeba kusudi bora. Acha wakuseme. Watakusema watu wa karibu na wewe. Ikiwa tu mke anaweza akakusema, asiye nduguyo, asiye mke, kwa nini asikuseme? Alafu akikusema, zidi kula juisi nzuri nzuri, kunywa juisi, alafu kapike wali, usibebe mamikoba moyoni ya vichwa vya watu, alafu kalala usingizi ukimwambia Bwana tokea leo twende wote mbinguni. Jamani, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini pia ukishaona wewe vita yako ni kubwa, ni kwa ajili ya umebeba kusudi la ufalme. Kusudi la nini? Ufalme wa Mungu. Wewe ni mjenzi wa kazi ya Bwana, ni mjenzi wa nyumba ya Bwana, ni mjenzi wa mbingu, ni mjenzi wa ustawi wa kiroho, na ni mjenzi wa taifa. Ndio maana Isaka alifukuzwa, wakagundua jamaa huyu akibaki hapo watazidi kuenea, nchi nzima wataijaza wao. Jamani, haleluya. Musa na akafukuzwa, ondoka na watu wako. Wakibaki hapo Wamisri watazidi kudhoofika. Jamani, amina.
Kwa sasa kati ya yale saba niliyosema, ukiona unapigwa vita wakati visima vyako vinachimbwa ama umeshavichimba wanakuja kufukia, ujue umebeba shauri la Bwana kwenye hicho kitu unachokifanya. Na niwaambie ukweli, shetani hangaiki na mtu asipoona nyuma ya jambo lako unalolifanya halina kusudi la Mungu. Shetani huhangaika na watu na upambana na watu ni pale anapoona nyuma ya jambo unalolifanya kuna kusudi la Mungu, hata kama ni nyumba yako. Jamani, haleluya! Yaani ukishasema tu kazi yangu hii, katika hii kazi nitakula na Mungu, nitavaa na Mungu, nitalala na Mungu. Kila kazi inamhusu Mungu, tayari vita ipo. Bwana apewe. Ukishaona jambo lolote umemhusisha Mungu, ukaanza kujenga madhabahu katika hiyo kazi, vita yake sio ndogo, ni vita ya ulimwengu wa giza na wewe. Halo, Bwana asifiwe. Ni vita, vita kubwa. Watu wanaoshikamana na Mungu kwa kazi ya Mungu, vita yao sio hapa, ni takatifu. Ama shetani akiona jambo nalolifanya linahusu Mungu, linahusu taifa lako, linahusu familia yako, kama Isaka, vita hiyo sio ndogo. Jua unapigwa kwa sababu ya vita ya ustawi na ujenzi wa ufalme, ustawi wa familia yako, ustawi wa taifa lako. Simama, tukutane jioni. Najua